What kind of seeds they want to grow within their farms.
Tuelekee Busia. Familia moja kutoka kijiji cha Mukemo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, inaishi kwa hofu baada ya binti yao wa umri wa miaka 20 kudaiwa kutoweka na jamaa wawili wanaokisiwa kuwa raia wa taifa la Nigeria kwa mazingira tatanishi. Kulingana na mamake binti huyo, mwanawe Fiona Akinyi, ambaye ni mwanafunzi katika chuo kimoja jijini Nairobi, alifunga nyumba aliyokuwa akiishi katika mtaa wa Shauri Moyo jijini Nairobi na kupeana ufunguo kwa mlinzi wa ploti hiyo kabla ya kuondoka na raia hao wawili wa taifa la Nigeria, huku simu yake ikisalia kama imezimwa. Aidha, mama huyo ambaye ni mjane amesema kuwa aliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi kilichoko mpakani mjini Busia kabla ya kusafiri hadi jijini Kampala, Uganda kutafuta bintiye baada ya kupata fununu kwamba bintiye ameonekana nchini humo.
Sasa ombi langu kwa serikali, wanisaidia hawa watu wananiharibia mtoto. Mtoto nimepeleka Nairobi Institute afanye mtihani, asome, alishamaliza mtihani sasa alikuwa anaenda on Wednesday ndio mtoto anafaa aende kwa attachment. Mtoto hajaenda attachment, mtoto anafaa rudie mtihani mmoja alianguka, mtoto hajarudia mtihani mmoja ameanguka, Nigeria amepotea na yeye.
Kitu ambayo tungeomba serikali ya Kenya asaidie huyu mtoto amalize masomo. Mama yake anasumbukana akiuza au watoto wasome, lakini hawawezi soma. Anajaribu njia yote, lakini imeshindikana.
Huyu mama anahangaika, anatafutia watoto wake, ni single mother. Sisi single mother tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali.
Je, wewe unalipenda vipi somo la kemia? Maanake taarifa hii, kama wewe ni mpenzi wa somo la kemia, basi